Karibu sana popote pale ulipo kupitia Adil TV. Nipo na mwenyekiti na mwanzilishi wa taasisi ya Jukuza. Nipo hapa Sheikh Salum, tutajitambulisha majina yake matatu ya kuzaliwa. Asalamu alaykum.
Wa Sheikh.
Sheikh Salum, jitambulishe majina yako kamili.
Langu naitwa Salum Sharif Ali.
Naam, sherehe leo imefana na ugawaji wa sadaka umepelekwa kwa lengo husika. Unawaambia nini mayatima ambao walikuwepo majumbani na sehemu nyingine pia?
Wallahi, kwanza niseme alhamdulillah, kufanikiwa huku kwa leo si nguvu zetu sisi peke yetu, bali kwanza ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na Waislamu wengine kwa jumla. Ninachoambia mayatima wengine popote pale ambapo walipo katika Zanzibar hii, basi ikiwa hawana sehemu ambayo wamesajiliwa rasmi kwa ajili ya kupata chochote, tuwakaribisha inshallah Kwerekwe waje hapa, ndio kwenye makao makuu. Lakini jumuiya yetu tunafanya kazi kwa Zanzibar nzima, na pia sio wa mayatima tu, hata na watu ambao hawana uwezo, hali zao ni ngumu sana, pia tuwakaribisha vile vile waje na inshallah.
Upande wa wajane nimesikia kuna wajane wanne, labda hapa kuna fatwa nyingine labda kuambia vijana waoe ama kuna kitu gani kinafanyika?
Wajane pia na wao wanaingia katika msaada huu, wajane ambao vile vile ambao hawana uwezo, lakini pia walemavu vile vile na wao wanasaidiwa katika jumuiya hii. Na alhamdulillah, pia lengo letu kwamba wajane hao pia tukiwa nao pia ni kuwatafuta watu wale ambao wana uwezo kuoa wao wajane hao. Kwa hiyo tuwakaribisha wajane ambao vile vile nao ambao wako tayari kufanywa nusra waje vile vile wajiorodheshe, lakini pia wajane ambao hawana uwezo wa kujihudumia basi waje hapa tuwaorodheshe majina yao. Ikitokezea hilo habari basi vile vile tuweze kuunganisha na watu wengine inshallah.
Unawaambia nini vijana ambao wapo mtaani labda hawataki kufanya nusra?
Wallahi, vijana ambao hawataki kufanya nusra bila shaka wanasema kama wanaogopa maisha, lakini nawaambia vijana waoe, kazi ya riziki si kazi yao. Nawaambia pia na ambao wana mke mmoja aongeze mwingine, ale na wawili aongeze watatu. Hii ndio sheria ya dini yetu ambayo ipo, kwa sababu hawa wanawake wako wengi, na kama hatukuoa hawa sisi basi itakuwa ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana wanataka vijana waoe, waache kudoea doea tu mitaani. Mwenyezi Mungu awajalie kila kheri inshallah.
Neno la mwisho la shukrani la kumalizia.
La mwisho mimi nasema kwamba nashukuru sana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kaifikisha jumuiya hapa ilipofika. Wakati ilianza mwanzo ni ndogo sana haijulikani, sasa hivi Allah kajalia inajulikana. Namuomba Allah aidumishe jumuiya inshallah. Na waita pia vile vile nawaambia Wazanzibari wote popote walipo waje kutusaidia katika jumuiya hii, kwa sababu hii jumuiya si yangu mimi wala ya Ali wala mwingine yote, bali ni ya Waislamu wote kwa jumla inshallah. Amina, asante sana.